Zangu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtazame huyu kijana wako anafanya kazi, anajituma. E Mungu, kamsaidie kwa kipato anachokipata. Hawa ni mafundi magari, kwa chochote wanachokipata Bwana kawasaidie. Wanaweza kukutana na vigingi vingi sana. Baba kawasaidie, kawaepushie na hila zote za mwovu shetani. Tunakataa hila zozote zile, laana zozote zile za nguvu za giza tunazikataa. Baba kawasaidie, hawa bado ni vijana sana, wanaandaa maisha yao ya baadaye. Embu Mungu kawasaidie, kampiganie kwa jina lako. Baba, ninakuja na kwa huyu mpendwa wako, kamsaidie mahala popote pale kwa kazi anayofanya na anayojituma. E Mungu kamsaidie, kampiganie, na kile kipato unachokipata akakitumie kiusahihi. Mungu kamsaidie hata pale anapokuwa amelala, anapokuwa ameamka. Tunaomba nguvu zote zikashindwe, nguvu za mwovu ibilisi, nguvu za shetani zikaweze kushindwa kwa huyu ndugu. Baba kasaidie kazi anazofanya. Hebu Baba kapiganie ile kazi anayofanya. Jehova Mungu uishie mahali pa juu. Tunaomba neema yako na baraka zako. Tazama Baba amechagua fungu lililo jema la kufanya kazi kwa mikono tena kwa bidii. E Mungu kawasaidie, e Mungu kampiganie. Baba ninamweka mikononi mwako. Baba, tazama chochote nachokipata. Embu Baba kamsaidie, kampatie fahamu katika bongo, katika fahamu, katika mawazo yake, kamsaidie, kampiganie. Lakini Baba, na ndugu yangu huyu ninamweka mikononi mwako. Tazama ndugu wanamtegemea familia, na bado Baba kuna familia ambao anategemea kuja kuwa nayo. Baba kamsaidie, wasije kuwa na majuto katika hii Tanzania. Hii Tanzania imejawa baraka nyingi, kuna vitu vingi sana. Tunakuomba Mungu kawasaidie wote hawa vijana kwa ujumla. Baba, na vijana mahala popote pale walipo, Baba kawasaidie, kawapiganie, embu kawawezeshe Jehova. Tazama hawa vijana wanakutegemea wewe, ni wewe tu unayewashindia. Embu kawabariki wazazi wao, kawasaidie. Wazazi wao waliwaambia wafanye kazi kwa bidii tena kwa mikono, hawa wanafanya kazi hapa gerejini. Ninawaweka mikononi mwako, embu kawasaidie, na chochote wanachokipata Mungu kikalete mafanikio na impact katika maisha yao yote. Ninaomba Jehova kawasaidie katika miguu yao yote wanapotembea, katika kila kitu wanachokifanya. Embu Baba kawasaidie, kawapiganie, kawaepushie na zile hila za mwovu shetani. Mungu kawasaidie, kawapiganie mara popote pale. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo na tuseme amen. Jamani mpendwa, mara popote pale unaponisikiliza, mimi ni mwinjilisti nisiyekuwa na mipaka. Nimejitoa kwa kazi ya Mungu, lakini wanafanya kazi yangu ya mikono, na hawa mahala popote pale wanawashuhudia waweze kufanya kazi zao za mikono. Umeona, hawa wanawashuhudia vijana waweze kufanya kazi. Ndio maana nimekuonesha hapa wanajituma, wanafanya kazi sana. Umeona, wanajituma sana wafanye kazi. Sasa mahala popote pale hata wale mataasisi ambao mmepangwa, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wabunge na nini, taasisi zote zinazokuja kwa ajili ya mikopo vijana, jamani toeni hata taasisi hata mikopo kwa wale vijana. Wapo vijana wanaojituma magerejini, ukienda wanajituma kweli. Mnaweza mkaenda mkawakusanya. Natoa ni ushauri kama mimi mtumishi wa Mungu, natoa ushauri, sio mnakumbatia mnafanya tu ufisadi, mnafanya nini. Angalieni hawa vijana, waangalieni, mmepewa hicho cheo ni kwa dhamana ya Mungu. Ni wengi walikitaka, lakini wewe umepewa hizo fedha, hebu zipeleke hata kwa wengine. Umeona? Kwa maana yake hawa wamejitoa kufanya kazi za mikono yao, hawaibi, wanajituma, wanatengeneza magari na ni waaminifu. Umeona, wanapojituma na sisi tunapokuwa na tuangalie ni sehemu mbalimbali. Mimi ni mwinjilisti William, mwinjilisti sio kwa ni mipaka. Niko hapa Tanzania, namshukuru Mungu sana kwa baraka ya leo. Mungu akubariki mahala popote pale. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, Mungu aendelee kukubariki sana. Ni injili kwa injili, tunaendelea kuhabarishana habari njema ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki kwa jina lake. Amen. Haleluya.